Ukundi Mlelwa hapa. Leo natamani tujibu lile swali ambalo Yesu aliwauliza wanafunzi wake katika Mathayo 13, Mathayo 16 kuanzia mstari wa 13 mpaka 18. Hebu tuangalie hilo swali, alafu je, wewe jiulize, wewe ungejibu vipi? Hebu tusome. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa nani? Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hii, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Naomba usikilize au urudie tena hili neno, alafu ujiulize, je, kama wewe ulikuwa umeuliza hili swali la Yesu kwamba Yesu au mwana wa Adam ni nani, wewe ungejibu vipi? Ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu ni swali ambalo mimi naliona kwamba ni la muhimu sana kama kwa kipindi hiki ambacho tunacho sisi. Kama ilivyokuwa ya muhimu kipindi kile ambacho wanafunzi wake walikuwepo na Yesu, lakini hata sasa ni cha muhimu sana. Ni muhimu sana kujiuliza Yesu Kristo ni nani kwangu? Ni muhimu sana kwa sababu ukiweza kujiuliza na ukaweza ukajibu sawa, itakupa, yani utakuwa umekaa yani utakuwa umepata ile heri ambayo Yesu alikuwa anamwambia Petro kwamba heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havijakufunulia hii. Ukiweza kujibu vizuri hili swali, maanake si wewe bali kuna mtu, kuna Mungu ambaye amekusaidia, ambaye amekujalia kuweza kujibu swali kama hili kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Je, Yesu Kristo ni nani kwako? Tunaona jinsi gani ambavyo Bwana Yesu aliwauliza wanafunzi wake, na aliona ni muhimu sana kuwauliza kwa sababu kama wangekuwa wanajua Yesu ni nani kwao, ingekuwa rahisi sana wao kukaa mkao wa kuweza kumwamini, kukaa mkao wa kuweza kumpokea, kukaa mkao wa kuweza kuishi maisha yale ambayo Yesu mwenyewe alikuwa anasema namna ya kuishi. Labda tuangalie nini maana ya Kristo. Kwa sababu hapa tunamwona Petro anasema wewe ni Kristo. Kwa nini alitumia jina Kristo? Ni kitu cha muhimu sana kujiuliza. Akasema wewe ni mwana wa Mungu. Akasema, ngoja tusome hapa. Anasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Umeona? Hapa tunamwona Petro anatumia jina Kristo. Labda tuangalie Kristo maana yake ni nini? Kristo maana yake ni mpakwa mafuta. Mpakwa mafuta, yani the chosen one. Mtu aliyechaguliwa. Mtu ambaye yeye ni, yani ni wa muhimu sana, ambaye amechaguliwa, yani ni set apart, aliyechaguliwa, the chosen one. Kwa hiyo Kristo sio jina la pili la Yesu. Unajua tumezoea kusema Yesu Kristo au Kiingereza wanasema Jesus Christ. Unaona? Kwa hiyo tunafikiri kwamba yani jina la pili la Yesu ni Kristo. Hapana. Kristo ni jina adimu, ni jina ambalo ni la mpakwa mafuta, la mtu ambaye amechaguliwa. Mtu mmoja aliyechaguliwa kati ya watu wengi. Unaona? Tukiangalia tafsiri ya Kigiriki inasema kwamba Kristo inatafsiriwa kuwa ni mfalme, mfalme wa Wayahudi ajaye. Mfalme wa Wayahudi ajaye. Kwa hiyo ina maana ingawa Wayahudi walikuwa au Waisraeli walikuwa wana wafalme wengi, Mfalme Daudi, Mfalme Suleiman, sio mfalme nani, sio mfalme, kuna wafalme wengi ambao wamepita. Lakini ni kwa nini Wayahudi walikuwa wanasema kuna mfalme ajaye?
Kuna mfalme wetu ajaye. Kwa ina maana kuna mtu ambaye ni chosen one, kuna mtu ambaye amekuwa set apart, kuna mtu ambaye ni mpakwa mafuta, ambaye anajulikana kabisa, ambaye ni Kristo. Kwa maana hiyo ni kwamba jina la Kristo sio la kila mtu. Unaona? Kwa Yesu ni Kristo. Yesu ni Kristo. Yesu ni mpakwa mafuta. Sio jina tu ambalo mtu ameamua kupewa kwamba ni aitwa Yesu Kristo. Hapana, ni Kristo, ni mpakwa mafuta, ni the chosen one, ni mfalme wa Wayahudi anayekuja. Kwa sababu mfalme hawa Wayahudi walikuwa wanategemea kuna mfalme ambaye atakuja, ambaye ndo atakuwa chini yake, ndo atawaongoza. Umeona? Kwa hiyo walikuwa wanamsubiria. Kwa kila mfalme aliyekuwa kwa Wayahudi anajua kuna mfalme ambaye atakuja, ambaye ametuzidi sisi. Ametuzidi sisi. Na huyo mfalme ni Yesu Kristo. Yesu, naongelea sasa kwa wakati huu wetu sisi. Yesu si tu ni mwokozi. Yaani mwokozi hapa maana yake ni kwamba ametusamehe dhambi, ametuokoa na mauti, unaona, anakwenda kutufikisha kwenye uzima wa milele. Hapana, ni sawa, hivyo vyote ni yeye, ni kweli. Na tunahitaji kumpokea Kristo, kumpokea Yesu ili aweze kutusamehe dhambi, kutuokoa na mauti, unaona, kutuokoa na kutukomboa. Lakini Yesu zaidi kabisa yeye ni mfalme. Ni mfalme ambao tunamsubiri. Na hapa tukisema mfalme tunaongelea ni mfalme mwenye kingdom. Kingdom yake na ufalme wake si wa dunia hii. Yaani ukiweza kucatch hiyo point kwamba Yesu ni mfalme kwa sababu yeye ni Kristo, kwa sababu yeye ni mpakwa mafuta. Na ndio maana ni tofauti na hawa prophets wengine, ni tofauti na hawa, yani Yesu yeye ni tofauti na hawa vitu vingine au watu wengine ambao watu wanawaabudu. Ni tofauti kwa sababu yeye ni mpakwa mafuta. Yeye ndiye aliyechaguliwa na Mungu. Mungu Baba aliyeumba mbingu na nchi, yeye ndio aliyechaguliwa kwa ajili ya kufanya nini? Kuwa mfalme wa watu wote, lakini si kwa ulimwengu huu, ni kwa ulimwengu ujao. Unajua, Waisraeli au Wayahudi walikuwa wanajua Yesu ni mfalme na akija atakuwa na ufalme wake. Lakini wao walichomiss, walifikiri ufalme ni wa hapa duniani. Na ndio maana hata Yesu alivyokuja hawakuelewa, kwa sababu mbona kama alizaliwa kwa mtu ambaye tunamfahamu, amezaliwa huyu mtoto kwa seremala. Yaani mfalme wetu hawezi kuzaliwa kwenye sehemu ambayo sisi hatuielewi, sehemu ya kawaida. Hapana. Kwa hiyo wakaona na hata alipokuwa anataka akafa akapaa, yani hiyo ndio ikaharibu kabisa, kwa sababu sasa kama mfalme mwenyewe ameshaondoka, kama mtu mwenyewe ameondoka, atakuwaje mfalme wetu? Kwa actually wanamsubiria aje sasa huyo mfalme. Bado anatakiwa kuja. Yesu Kristo anatakiwa kuja kwa Wayahudi kama mfalme. Kwa hiyo tukiangalia kwa nyakati zetu sisi hapa, naongelea sasa wa mataifa ambao injili sasa imekuja kwetu, injili ya Yesu Kristo imekuja kwetu, na sisi tunaambiwa mpokee Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mfalme. Kwa kumpokea Kristo maana yake ni kama unajiregister, unajiandikisha kwa ajili ya ufalme ule ujao. Yaani maana yake ni kwamba sasa hivi tunaishi duniani, kuna ufalme huu wa hapa duniani, kuna kingdom ya dunia hii, kuna principles zake za dunia hii, na kuna mfalme wake au kuna wafalme wake. Lakini unapoambiwa umpokee Kristo, maana yake unajiandaa kwa ajili ya ufalme ujao kwenye dunia, kwenye ulimwengu mwingine, ulimwengu ambao hauna mwisho. Labda nikwambie kitu kimoja au nikukumbushe kitu kimoja. Unajua, madam wewe umezaliwa, naongea na wewe hapo, madam wewe umezaliwa, ujue utaishi milele. Yaani madam tayari, yani uko duniani, yani ha hivi kumbe niko duniani, jua kabisa wewe ni wa kuishi milele. Sasa ndio maana watu wanapiga debe kwamba jamani, mpokee Kristo. Wanachoongelea hapo ni kwamba jamani, jiandikishe kwa ajili wewe, anza kufikiria destiny yako ya umilele iko wapi. Ndio simple, yani hiyo ni ndio simple. Kwamba wewe anza kujiandaa destiny yako ya umilele unataka iwe wapi? Kuna mfalme ambao tunamuongelea sisi ambao ni Yesu Kristo, wa ufalme ujao, wa maisha yajayo ya umilele. Ndio tunapiga debe, mpokee huyu Kristo.
Ili uweze kupata spoti yako, wokovu, uishi katika maisha ya wokovu, kuishi according to the kingdom principles. Na hizo kingdom principles tunazianzia hapa hapa duniani. Yes. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa registered, unampokea Kristo, anaandika jina lako katika kitabu cha uzima. Umeshaona hiyo register? Unaweza ukashangaa. Mwambie Mungu, muombe Mungu unavyompokea Kristo, muombe Mungu akuondoe jina lako kwenye register ya kitabu cha hukumu. Kitabu cha hukumu nako ni kwenye umilele, lakini umilele huo sio umilele na Kristo, ni umilele na mambo mengine ambayo yanakwenda kwa ambayo sio mazuri, sio maisha mazuri. Ila Yesu Kristo ambaye alitoka duniani akasema ninakwenda mbinguni, nakwenda kuandaa makao ili nije baadaye nije niwachukue tuweze kuwa pamoja katika umilele. Ndio hiyo. Labda je, turudi kwenye swali letu la leo. Je, wewe unafikiri Yesu Kristo kwako ni nani? Je, Yesu Kristo kwako ni nani? Je, Yesu Kristo kwako ni nani? Ni muhimu sana. Tukimwangalia Petro aliweza kulijibu vizuri. Aliweza kulijibu vizuri na akasema ya kwamba Yesu ni Kristo. Maana ni mpakwa mafuta. Ndiye ambaye ni mfalme tunaomsubiri. Umeona? Na Yesu akasema ni kweli kabisa. Na huu ufunuo si wa kwako. Huu ufunuo amekufunulia Baba wa mbinguni. Na kwenye ufunuo huu akamwambia wewe Petro, na kwenye mwamba huu, maana yake ufunuo huu ambao wewe umefanya nini, umeweza kupata na kuusema, maana yake nitalijenga kanisa langu. Kanisa langu. Yesu anasema atalijenga kanisa lake yeye. Sio makanisa yetu sisi ambao tumezoea, hapana. Sio makanisa yetu haya. Maana hapa kila mtu ana kanisa lake. Hapana. Kristo anasema nitalijenga kanisa langu kwenye ufunuo huu kutoka kwa Mungu. Ule ambao Petro aliupata. Kwa hiyo wapendwa, ni muhimu sana. Hebu tutafakari hii Mathayo 16 kuanzia 13 mpaka 18 na tuone namna gani ambapo tunaweza tukawa serious zaidi kwamba kumbe kuna mfalme ambaye sasa hivi tunahitaji kujiandikisha tuweze kuingia katika ule ufalme. Tunatakiwa tuingie kwenye huo ufalme, wakati ni sasa. Yeye mwenye mfalme mwenyewe anakaribia kuja kulichukua kanisa lake alilolijenga kwenye ule mwamba. Anakuja kuchukua kanisa lake alilolijenga kwenye ule mwamba ambao mageti au madirisha ya kuzimu haliwezi kuishinda. Nguvu zote za kuzimu, nguvu za giza, chochote kile kibaya hakiwezi kuishinda kwa sababu kanisa lake limejengwa kwenye ule mwamba. Kwa nakukaribisha sana uweze kuingia kumpokea huyu Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu ndio tiketi yako pekee ya kuingia katika ule umilele ambako yeye ndiye mfalme. Mungu na akubariki sana.